Novemba 6 ya mwaka huu 2022, ndege ya kampuni ya Precision ambayo ilikuwa inatokea Dar es Salaam kwenda Bukoba ilipata ajali ambayo ilidumbukia katika ziwa Victoria na kusababisha vifo vya watu 19. Hali hii ilizua taharuki pamoja na maswali mengi. Jambo hili limemsukuma mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania Hamza Johari kuzungumza na waandishi wa habari ili kutoa ufafanuzi juu ya hoja ambazo zilikuwa zinaulizwa, lakini amesisitiza kwamba bado uchunguzi unaendelea ili kubaini chanzo cha ajali ya ndege hiyo.
Kitengo chetu hicho ambacho kiko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kinachoongozwa na mkurugenzi husika Mtanzania mwenzetu mzalendo akisaidiana na wenzake, lakini ndege za ATR zimetengenezwa na Wafaransa, kwa hiyo wameruhusiwa kujumuika, lakini na injini zake zimetengenezwa na Marekani, wameruhusiwa kujumuika. Lakini taifa ambalo wananchi wake wengi wamepotea ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiyo ni wao wenyewe wanaoshiriki. Kwa hivyo watafanya kazi hiyo kwa mujibu wa taratibu na sheria zilivyoainishwa kwa mujibu wa mkataba wa Chicago.
Johari akaweka wazi juu ya utaratibu wa utoaji wa taarifa za ajali hiyo.
Maelezo ya awali yatatolewa ndani ya siku 14 kwa mujibu wa sheria, lakini baadaye yatafuatiwa na ripoti kamili ambayo itatolewa ndani ya siku 30, unless kama kuna vitu vyovyote vile ambavyo vitakuwa vinawachelewesha. Lakini kwa mujibu wa kanuni ya 18 ya sheria za uchunguzi wa ajali za ndege za mwaka 2017, ripoti kamili inatakiwa itolewe ndani ya miezi 12.
Akabainisha kanuni za mamlaka ya anga kitaifa na kimataifa kwamba zinaruhusu fidia, lakini hadi pale ambapo uchunguzi utapokamilika. Ajali hii ya ndege ya kampuni ya Precision ambayo imetokea Novemba 6 ya mwaka 2022 ndiyo ajali ya pili kwa ukubwa kutokea hapa nchini Tanzania kupitia usafiri wa anga, ambapo ya kwanza ilitokea mwaka 1975 katika kilele cha mlima Kilimanjaro na kusababisha vifo vya watu 20. Pendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.